Tunazo taarifa na mimi napokea message nyingi zikiwemo za lugha mbaya za baadhi, na kuna majina kabisa, fulani ameniambia hivi, amesema hivi. Ndio maana leo nikasema nije niwatembelee. Hili ni innovation muhimu, lakini mtu anapokuja kwa Watanzania, tabia yetu na ninaijua, physical complaint, atakuwa ni mtu ambaye ni mwelewa na anajiamini sana. Watu wetu wengi anakuja hapa, nianzishe hili la nini? Atagaragara pale kama hafatwi na mtu akasema vipi hapo umehudumiwa, atakaa masaa 8.
Asante.
Lakini mara ya mwisho umekuja hapa lini?
Hapa nilikuja wiki iliyopita.
Ehe, ulikuwa unaumwa wewe.
Hapana, nilimsikia tu mgonjwa.
Aha, huduma ikoje?
Huduma nzuri sana kwa kweli.
Ni nzuri sana. Hukai tu hapa bila kuhudumiwa wala kuulizwa.
Hapana, tuliona kwamba wakija tu mgonjwa hapa ambaye amezidiwa, walikuwa wanamuuliza na anachukuliwa anapewa huduma ya kwanza.
Ndio. Wanakuwa wa kwanza kuhudumiwa. Aha.
Kisha maliza ananiletea kwangu na mimi namwangalia kwenye mtandao namshughulikia.
Ndio.
Kwa hiyo muda wote tuna manesi ambao wanafanya shunting hapa.
I see.
Kwa hiyo mambo yetu hapo yako vizuri kabisa.
I see.
Tumejipanga vizuri.
Mzee ahudumiwe kwanza, na hili linakuwa linasaidia sana hata wagonjwa wengine wa kawaida kuhakikisha kwamba wanakuwa patient kwa wazee.
Ndio. Ni sahihi.
Lakini si hivyo tu, huwa kila siku kuna elimu ya afya, kuna zile morning sessions za elimu ya afya, ambayo moja ya kitu ambacho kinaongeleka ni swala la kuheshimu wazee na wazee kupewa kipaumbele.
Okay.
Kwa hiyo kupitia afisa ustawi wa jamii ndivyo wazee huwa wanaelimishwa na kuelewa kwamba kwa mzee mwenye umri zaidi ya miaka 60 asiye na uwezo anaelezwa wapi pa kwenda kutibiwa na kwamba yeye anastahili kupata msamaha. Na ndio maana kwa kweli kama mkoa wetu ukituambia afya kitu gani tumefanya vizuri, ni namba moja kupunguza vifo vya kina mama.
Ndio. Okay.
Unaweza ka imagine toka Januari mpaka naongea mimi na wewe wamekufa kina mama 11 tu, kitu ambacho kwa mkoa mzima, kitu ambacho ndio mkoa wenye vifo vichache kuliko mkoa mwingine wote Tanzania.
Kwa mkoa mzima. Kabla ya hapo?
Kabla ya hapo ninakumbuka 2018 unakuta kwa mwaka tulikuwa na vifo, vilikuwa vifo 58.
I see.
Kwa tukafanya intervention hizo tukapunguza kutoka 58 mpaka 34 2019.
Aha.
2020 tumepunguza 34 mpaka 31.
Status ya Tunduru ikoje? Na hiyo ndio iko mbali zaidi na rufaa.
Status ya Tunduru kwa kweli katika mwaka mzima wamepata kifo kimoja. Ndio tena kimetokea lini sister? Mwezi Aprili.
Really?
Na Tunduru mkuu, mimi nafika hapa, kati ya wilaya ambayo nilipokelewa vibaya ilikuwa ni Tunduru mwaka 2019.
How so?
Kwa hiyo wame 18.
18. Aha.
Kwa hiyo wameimprove sana Tunduru, na ndio maana nasema you can imagine, kwa mfano kwa mwaka jana kulikuwa kifo kimoja na mwaka huu ni hicho kifo kimoja. Kwa kweli ni improvement ya ajabu, ni kubwa sana.
Malalamiko yapo ni madogo, na mimi nina njia nyingi sana za kupata taarifa. Baadhi kwenye mapokezi, lugha mbaya, kuna mfanyakazi mmoja RMO naweza kukupa ili ulifuatilie hilo. Lakini kama ni mmoja, maana yake sio kwamba samaki mmoja akioza wote wameoza. Wakati mwingine unaweza ukatoka na stress nyumbani kwako, unataka kuzihamishia kwa mgonjwa, kitu ambacho napo inabidi tujitahidi kwenye huduma ya watu, tuwahudumie kwa usahihi. Lakini nimefurahi niliyoona juhudi zenu, masuala ya walkways haya ambamo mtapitisha wagonjwa wa dharura ni muhimu kupitia mapato ya ndani. Mkarabati hiyo miundombinu ni muhimu sana, sije tukajikuta pale ambapo ndo nakimbilia kuokolewa, actually ndo nakwenda kumaliziwa nikiwa njiani, wakati ndo ni mwili umerelax, sasa nimefika hospitali. Ila nawapongeza sana, na elimu ya uviko tuendelee kuitoa, tusichoke. Kwa wagonjwa wanapoingia, kila opportunity ni opportunity muhimu kwa ajili ya elimu dhidi ya uviko. Na sasa chanjo tumeshazipokea, zimeingia jana usiku, na kesho tutazindua uchanjaji. Najua hapo napo pana elimu, gap la elimu kubwa. University of WhatsApp na Google vis-a-vis actual taarifa za kitaalamu.
Na nyinyi ndio wenye nazo, msione aibu kutoa taarifa. Chanjo ni hiari, ni kweli, lakini uelewa kwanza ndio utakaorahisisha kuondoa hao wanaoleta taarifa fake.